Jirani, karibu. Habari za nyumbani?
Nzuri tu za hapa.
Salama, karibu sana.
Asubuhi kuna kijana alikuja hapa, amegonga kweli, lakini haukufungua, lakini kuna mzigo kaniachia hapa.
Habari za wakati huu? Pole sana na msiba wa binti yako. Natumaini 40 ya binti yako imeisha salama, sababu hakuna tena kinachotuunganisha mimi na wewe. Ningependa kukuomba umkabidhi huyo kijana funguo za nyumba na gari. Nikutakie maisha mapya yenye baraka tele. Hivi kumbe wewe ni mshenzi eh? Na maana nyumba aliyomjengea mwanangu nitoke kisa yeye amefariki. Ya. Na nijui vizuri.
Lakini mama, unachokifanya naona unazidi kujidhalilisha tu. Nyumba unayoisemea huenda dokumenti zote zinamtambua aliyekuwa mume wa binti yako.
Umetumwa eh?
Siku njema.
Babu.
Jamani, mbona makelele asubuhi asubuhi?
Ni hapa au nimekosea nyumba?
Wala hujakosea. Karibu sana Mama Linda.
Umenijuaje?
Hakuna ambaye hajaona video ya mwanao. Ehe. Nikusaidie nini?
Kwa hiyo hii ndio fadhila ya kumlipa mwanangu kweli? Nataka kuongea na mkwe wangu, mwambie aje.
Hakuna mwanamume atakuwa nyumbani mpaka muda huu.
Kwa nini apokee? Haya, akija mwambie mama mkwe na shida naye, sawa?
Nikukumbushe kutoa hilo neno mkwe, kwa maana hauna vina saba na mimi. Tunajua kisima kimekauka, inabidi utafute chemichemi nyingine, na si kulazimisha mahusiano ingali aliyounganisha tayari hayupo.
Ni kwa nini umenipitisha kwenye maumivu haya makali? Kwa nini ulinipa mtoto kisha ukaufumba ufahamu wangu? Ni kwa nini umeniumba na tamaa mimi? Na kwa nini umeniacha hai hadi muda huu?
Lakini mama, najisikia upweke. Wenzangu wote watakuwa na wazazi wao.
Nikitoka shambani tu nakuja, sawa mwanangu? Usiwe na wasiwasi. Lakini unakumbuka utakachofanya kutimiza ndoto zako?
Ndiyo. Nikishakuwa dokta, akiba yote nitaiwekeza kwenye elimu na nitaboresha ajenda zote zinazohusu afya ya uzazi hasa kwa mama na mtoto.
Jamani, safi kabisa. Sasa ili kutimiza hayo yote inabidi usome sana. Sawa mwanangu? Haya, nenda shule.
Lakini mama, haujamkumbuka baba?
Nini?
Maana hajarudi muda sasa. Au hanipendi?
Amna mwanangu, babako anakupenda sana. Usiwe na wasiwasi. Haya, nenda shule mwanangu, bye. Halo?
Hakuna pesa ya kuendelea kumsomesha huyo mtoto. Elimu alionayo tayari inamtosha.
Unamaanisha nini? Mbona mimi sikuelewi?
Hivi unakumbuka hata wewe ulikuja ukiwa mdogo?
Na kwangu mliyasema maneno hayo hayo. Mwisho wa siku nimebaki kuwa mama mwenye nyumba.
Bwana, amepatikana kijana ambaye atakayeenda kumsomesha. Kama ukoo tumekupa tu taarifa, wala hatuhitaji utukumbushe.
Mme wangu, binti yetu ana ndoto zake anazotaka kutimiza. Kwa nini tumkatishe ndoto zake kwa kufuata mila zinazomvua utu wake? Ndiyo, mtoto ni mali yenu, lakini tazama, sikuweza hata kutimiza robo ya ndoto zangu pindi nilipoolewa. Tazama leo haupo, siwezi hata kuendesha familia.
Na kuhakikishia binti yako atasoma na kutimiza ndoto zake.
Nilikuwa na furaha kuitwa mama, ila moyoni nina aibu sababu tulizaliwa kuwa watumwa. Sikuwa na uwezo wa kusimama na kuipambania haki yako. Nilikuwa na sauti, lakini sikuweza kusema hapana. Nilikuwa na machozi yenye huzuni, lakini moyoni nilijua hiyo ndio haki yako kama mtoto wa kike. Nilikuwa mtoto kabla sijawa mama.
Nami pia niliahidiwa kama ilivyokuwa kwako.